Kimeandaa chaguzi zake za kitaifa huko Kisii ambako Daktari Charles Mukwaya alidumisha kiti chake kwa katibu mkuu. Chaguzi hizo zimeandaliwa huku mgomo ukiendelea katika chuo kikuu cha Kisii ambao ulisababisha baadhi ya matawi ya chama hicho kuondoa mamlakani maafisa wa zamani. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za magatuzi.
Wakati wa mkutano huo maalum wa wajumbe ulioandaliwa katika hoteli moja mjini Kisii, Philip Onyango amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU. Wengine waliochaguliwa ni pamoja na James Makori kuwa mweka hazina wa kitaifa, Mwanza Kioko kuwa naibu wa mwenyekiti wa kitaifa na Agri Onsongo kuwa naibu katibu mkuu. Akihutubia wajumbe hao, Mukwaya aliwapa changamoto maafisa wanaoingia madarakani wajiandae kwa makabiliano ya kushinikiza mishahara bora.
Ikiwa wewe ulichaguliwa na tayari uko na kiwewe, wewe ukiona Vice Chancellor watakutoroka tu, watakujiingiza chini ya meza. Wewe anza kujigura bana, jiondoe. Labda wale ambao ni wajasiri wapate fursa ya kuingia na kupigania haki za wafanyikazi. Some of our branches, they swept out all the officers and brought in new officers.
Kwingineko, shirika moja lisilo la serikali limeingilia kati kutatua tatizo la uvamizi wa funza katika kaunti ya Busia kwa kuwapa dawa wakazi walioathiriwa. Walioathiriwa zaidi na tatizo hilo ni wakazi ambao baadhi yao wamelazimika kukaa nyumbani kutokana na maumivu.
Vijidudu hivi hata mtoto anapokuwa navyo vinawasha, vinaleta uchungu. Hata mwalimu anapofundisha mtoto hawezi kuconcentrate, hawezi kuwa na ile concentration maximum katika darasa. So unapata ina affect masomo ya mtoto na matokeo ya mtoto katika maisha yake.
Wakati huo huo, zaidi ya wanafunzi 1500 kutoka familia maskini kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki wamenufaika na msaada wa masomo wa shilingi milioni 13 kutoka kwa hazina ya dharura ya msaada wa karo. Uamuzi wa kutoa msaada huo uliafikiwa na kamati ya hazina ya kitaifa ya ustawi wa eneo bunge la Kajiado Mashariki baada ya kugundua kwamba wanafunzi wengi wanakatiza masomo kutokana na ukosefu wa karo za shule.
Tumesikia kilio mingi, watu wameathirika na korona, wamefunga mabiashara na bado wanahitajika kushughulikia familia kama kawaida. Watu bado wanalisha mafamilia na bado pia wanahitaji kurudisha watoto shule.
Tukisalia Kajiado, serikali ya taifa na serikali ya kaunti ya Narok zimeshirikiana na wadau mbalimbali kupanda miche milioni 10 ya miti katika eneo hilo katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
Na tutaendelea na hiyo shughuli mpaka tuhakikishe ya kwamba tumefikisha ile target yetu tulikuwa nayo ya 43 million trees seedlings planted in Narok County this year.
Katika kaunti ya Taita Taveta, gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja amewahimiza wakazi watumie ardhi yao ya kijamii kwa shughuli za kiuchumi kama vile utalii, uhifadhi wa wanyamapori na utunzaji mazingira. Gavana huyo amesema kwamba baada ya hati za kumiliki ardhi kutolewa, jamii sasa zina mamlaka ya kutumia ardhi ili kuboresha maisha yao.
Kutoka tupate uhuru mpaka leo wamekuwa wakisumbuliwa na kunyanyaswa, na hali kadhalika ardhi ni yao. Kisa cha wananchi hawa kunyanyaswa ni vile hawana title deed. Ndio maana unaona kila mtu anakuja na kuchezea mashamba ya Wateribii kana kwamba mashamba ni yao.
Hatimaye wakazi wa Tilito, wadi ya Chepseon, kaunti ya Kericho, wameandamana barabarani kulalamikia hali mbovu ya barabara katika sehemu hiyo. Wakazi hao walioghadhabika wamesema barabara ya Kapchabas kuelekea Tilito iko katika hali mbaya na mwanakandarasi husika ameanza kuikarabati licha ya barabara hiyo kuwa na miinuko isiyoweza kupita gari.
Na mtazamaji, zimekatika dakika 10 baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki, wakati mwafaka wa mimi kuelekea mapumzikoni, lakini mtazamaji, nakusihi usiende mbali.